Niliona nini video yenu kwa huko kwa nini kwa YouTube. Sasa nikaona siku moja wa mtoto wangu alikuwa amepotea sana. Nikaona niwaalike mkuje kunisaidia kama daktari. Tena nimepata huyo mtoto sasa, nashukuru sana kwa vile mmenisaidia kupata
Kwamba alikuwa mtoto wake alikuwa amepotea kwa miaka 10. Ladies and gentlemen, you can imagine.
Bomoa kabisa, hatutumii hiyo nyumba kufatana kumbatana na mila zetu.
Hii ni kibao ambacho Mungu amenipatia. Unajua kama ni mhubiri fulani amepatiwa kibali cha kuhubiri. Na mimi nimepatiwa kibali cha kusaidia watu. Na mimi mbona hicho kibali ni kivije? Si nitoke nje nisaidie watu.
Ni kweli. Eh bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, tungekuwa tumefika mahala hapo. And for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Repi Pala, na hakikisha ya kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. So guys, tuko maeneo fulani hapo hivi, tumekuja kikazi. Namwambia ladies and gentlemen, tuko na daktari mkali pale vile ambavyo mnajua tumekuja kushughulikia mambo fulani mawili matatu pale, tuone mambo yatakuwaje. RK, kwa wale ambao wanazidi kuuliza RK alienda wapi, anaendelea vipi? RK yako shwari kabisa, mambo yanaendelea kuwa vizuri. Tutawaletea video zake very soon, tujue mambo yatakuwaje. So guys, usije mkashtuka niko maeneo gani hapa. Niko na mgeni hapa, niko na daktari. Acha kwanza nianze kwa salimu tu, tujue mambo yatakuwaje.
Eh, kaka.
Niko poa sana. Yeah. So guys, tumepotea mtandaoni kidogo pale bana, shughuli ni kadhaa eh? Mnapiga simu hatupokei, kuwa busy hapa na pale, lakini tumerudi tena kwa mpigo tena zaidi. Mambo vipi?
Poa.
Mko salama? Sasa tumekutembelea hapa hivi vile ambavyo ulikuwa umetuambia tukuje tunywe chai kwa kazi nzuri ambayo daktari alikuwa amefanya.
Nami nimeshukuru.
So guys, tuko hapa hivi, mkiangalia pale mnaona kazi ambayo inaendelea. Labda tumpe mwenye alikuwa ametualika kwake pale, alikuwa ameona kazi ya daktari pale, akaamua kusema kwamba jamani, wacha nije, wacha niwaite pale, tuteka ushuhuda pale, ujue mambo yalienda vipi pale mpaka imefikia wapi. Hebu tueleze story yako kwa udogo tu tujue labda inakuwaje.
Nami nashukuru sana kwa kufika hapa kwangu. Kwa ajili nilikuwa nimeona, niliona nini video yenu kwa huko kwa nini kwa YouTube. Sasa nikaona siku moja wa mtoto wangu alikuwa amepotea sana. Nikaona niwaalike mkuje kunisaidia kama daktari. Tena nimepata huyo mtoto sasa, nashukuru sana kwa vile mmenisaidia kupata mtoto.
Alright, so ladies and gentlemen, na huyu mama anasema kwamba hata sijamuuliza jina lakini nitamuuliza pale baadaye tujue itakuwaje. Anasema kwamba alikuwa mtoto wake alikuwa amepotea kwa miaka 10. Ladies and gentlemen, you can imagine the whole 10 years bila kukaa na mtoto wako jamani. Mtoto wako ambao ulikuwa umemzaa pale bana amepotea for 10 good years. Lakini aliona video pale akachukua namba akapiga simu, daktari akafanya kama yeye. Eh? Sasa tuko hapa hivi tumekuja kuhakikisha kwamba kweli amepatikana. Nasikia kwamba sasa hivi hii ni nyumba ambayo walikuwa wanalala pale bana. Kulingana na kimila ama mila yao pale, nimemuuliza pale akaniambia kwamba kulingana na mila yenu mtu akipotea mnafanyaje nyumba?
Tunabomoa nyumba, tunatoa, tunaenda kuweka mahala pengine.
Mnaibomoa kabisa kabisa.
Tunaibomoa kabisa, hatutumii hiyo nyumba kufatana kumbatana na mila zetu.
So kulingana na mila zenu pale ni kwamba mtu akipotea kwa hiyo nyumba na akirudi, mnaibomoa mnaenda kujenga kwingine pale.
Ndio.
Daktari, unafanya kazi nzuri bana.
Yes. Eh, vipi leo naona uko na furaha sana baba.
Niko na furaha unajua, ukifanya kazi nzuri hivyo, ukitafutwa na mtu ambaye amekutafuta anasema labda nataka niseme hii kitu hivi na vile inakuwa ni fresh.
Eh? Eh? Hiyo ndio kazi yangu. Ndio kazi niliamua kujichagulia. Na hiyo kazi siifanyi ya ati najipendekeza. Naifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kibao ambacho Mungu amenipatia. Unajua kama ni mhubiri fulani amepatiwa kibali cha kuhubiri. Na mimi nimepatiwa kibali cha kusaidia watu. Na mimi mbona hicho kibali ni kivije? Si nitoke nje nisaidie watu.
Ni kweli.
Yeah.
So guys, vile ambavyo umesikia yeye anasaidia tu, anasaidia kitu ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Alright? Sasa kama ameamua kusaidiana jamani, mbona msikie vibaya? Sisemi kitu anyway.
So,
Nasikia mbaya, ni kama ako na wivu fulani, lakini Mwenyezi Mungu ako.
Mwenyezi Mungu yupo. So guys, Mimi nimefurahi ya kwamba daktari amefanya kazi mzuri.
Hii kazi.
Labda nikuulize, hukuniambia jina, unaitwaje?
Mimi naitwa Stella Tieno.
Naitwa Stella Tieno.
Stella Tieno.
All right. So Stella, labda nikuulize, huyu mtoto wako sasa hivi ako na miaka mingapi?
Sasa hizi ako na miaka 12.
Ako na miaka. So alipotea na miaka 2 tu?
Hapana. Alikuwa miaka 2 ndio. Sasa akapotea. Amemaliza miaka 10 bila kuonana na yeye. Lakini kwa ajili nikaona video kutoka kwa YouTube yenu. Nikaona huyu daktari ataweza kunisaidia. Ndio maana nikampigia simu aje kunisaidia. Mpaka wakati huu amenisaidia, nimepata mtoto wangu.
Sasa sijui kama unaweza leta mtoto hapa, labda sasa hivi amekuwa mkubwa ama.
Sasa amekuwa mkubwa, nafikiri hatakubaliana aonekane kwa video.
Alright. Lakini daktari amemwona yeye, sio?
Daktari amemwona ndio.
Yo, daktari alikuja mbele yetu kwa sababu ya kikazi, lakini nikapigiwa simu, we traveled all the way na director pale, tukakuja kuhakikisha pia sisi tujue mambo yanakuaje pale. Nashukuru sana mama.
Nami nasema asante.
Na kama umepata mtoto wako basi ni fresh tu.
Tunashukuru.
Ni fresh tu. Sasa chakula iko wapi tukule?
Chakula iko tu.
Umepanga sherehe hivi, unajua kama mtu amepotea kwa miaka 10 bana. Akirudi nyumbani pale. Hiyo miaka mingi. Umepanga sherehe gani?
Niko na sherehe.
Leo tutakula nini?
Niko na mbuzi huko. Nitawachinjia kama Iko mbuzi ndio.
wageni wangu. Iko mbuzi? Daktari, umeona mbuzi?
Mbuzi nimeshaiona.
Hebu ilete kama wewe daktari.
Hiyo mbuzi. Juu umeinsist sasa hivi uone hiyo mbuzi. Nipike nayo.
Guys. Yenyewe. Yenyewe basi kazi mzuri imefanyika hapa. Na naona ni mbuzi mgeni kabisa, maana hata kamba ni, eh?
Ni mpya.
Kamba ni mpya. Kwani umenunua mbuzi leo?
Nilimnunua leo.
Mbuzi yenyewe umenunua shilingi ngapi?
Nilinunua shilingi 5,000 tu.
Ah, 5,000?
Yeah, ni elfu.
Eh? It's very cheap.
Leta. Mbuzi yenyewe ndio hii. Sijui kama unaiona.
Daktari.
Unajua, mimi siwezi kuitia kitu yenye.
Mimi nitakula hii sehemu hii.
Wewe hiyo ndio utakula.
Hii ndio nitakula hii, alafu ingine nibebe niende nao Nairobi. Ama mbuzi ni ya daktari peke yake?
Haijakuwa ya daktari peke yake. Unajua, ameita hata ka familia yao, wanakijiji, ili wakuja kusherehekea mtoto wake mwenye alikuwa.
So watu wamejaa tu kwa wingi.
Watu wako kwa wingi.
Na nikamwambia, niko na marafiki wangu hapa, wenye umetoa namba kwao. Lazima niwaite, wakuja washuhudie hii mambo. Na kama wanaweza kubali wachukue ka video kidogo. Wewe ndio mwenye. Akaniambia sawa, wewe waite.
Daktari hataki kukula mali peke yake. Naona hii mbuzi.
Eh? Ilikuwa ni jana. Niambia mama nataka tuende. Na kama atakubali mrekodi video, mimi sina shida nayo.
Anyway guys, mimi niko na furaha tu. Iwapo sijaona yule kijana, mimi nataka nimuone basi nyuma ya kamera. Hapo utanikubalia, si ndio?
Utamuona baadaye. Ile mbuzi ulikuwa unaitisha tumeileta. Ulikuwa unasema ati ni uongo.
Ameona anataka kuinsist leta mtoto hapa. Anyway, sitaki kuinsist.
Ni mzuri. Juu alinikubalia niwaite mchukue video. Hakuwa mtu mbaya. Angeniambia daktari, mimi unanifanyia kazi, mimi sitaki kuonekana hapo Lakini akaniambia, mimi sitakuwa na shida.
kwa video.
Wewe waite wakuje, tuweka video kidogo, niwaburudishe hapa kidogo, na mambo yaende.
Hii mbuzi ikichinjwa mimi nitakuja nichukue video.
Ikichinjwa.
Nitakuja nichukue video. Nione kweli hii mbuzi na tukikula lazima muonyeshe umenipea hiyo sehemu fulani hiyo. Nenda niweke kwa makaa. Anyway, sisemi kitu. Alright, so mpenzi mtazamaji, ambapo tumefikia hapa ni kwamba shughuli inazidi kuendelea pale bana. Mbuzi itakapochinjwa pale kwa video nyingine ya pili pale, mpenzi mtazamaji, nitakuletea moja kwa moja tujue mambo yatakuwaje. Wakati tutakula, tutachomewa nyama mzima mzima pale, nyama choma bana, eh? Tutaikula tukiona. Mtakula kwa macho, si ndio? Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Mapindi tu yapo hapa, eh? Mapindi tu. Eh? Director ananiambianga sitaki unyokola nyokola. Eh? Hapa tutakula unyokola nyokola. So, acha tuendelee tuone mambo yatakuwaje. Tutawaletea video zingine pale vile ambavyo watu watasherehekea. Eh? Mbuzi itachinjwa, alafu tutajua mambo yatakuwaje. Until next time guys. Bye bye. Eh? Director anataka kuongea.
Sawa, njoo director. Nilijua tu lazima. Nilijua tu lazima. Yaani mbuzi tu ndio inakusumbua.
Hapo kwa mbuzi lazima niongee. Unajua
Ongelelea hapa basi. Director.
So guys,
Bado, bado.
Director.
Guys,
Shika hii.
Mi naweza sema kitu moja, unajua watu wamekuwa wengi wananipigia, watu wanasema daktari kwani uko wapi? Unajua manze napata simu mingi sana bro, kama hujaijua. Wasee wananiuliza daktari mbona hachukui simu nini? Mbona daktari tukiwa hapa na yeye, unajua by the way mi na understand. Daktari uko busy, msee ako busy. Hata saa hii time mwenye manze anapata hii time kidogo ya kutuita hapa hivi tukuja kutuonyesha pia vitu zingine pia, unajua hiyo ni kitu muhimu sana. Unaona? Juu unajua ni watu wengi wamesaidika, ni watu wengi wamesaidika. Mimi nimeshuhudia, mimi ni mmoja wao nikishuhudia hivi. Kuna video mingi sana hatujaleta kwa mtandao. Hata kuna fan mmoja nilipigia simu nikamwambia kuna maeneo fulani tumeenda na daktari. Nikamwambia kama watakubali tuchukue video, mimi nitachukua video kama kawa na tutakuwa tu tukiwa wote. Juu unajua huku hii ni kazi yetu, na kama kazi yetu lazima tupige video kama watakubali. Unajua as long as familia imekubali, watu wenyewe wamekubali, sisi ni akina nani tukatae? Na sisi pia sisi tunataka tuonyeshe wasee venye daktari anafanya kazi. Unajua kazi ya daktari ni muhimu, na sisi tunasemanga siku zote daktari ataendelea kuheshimiwa juu kazi yake ni muhimu. Mimi napenda sana, na appreciate sana kazi ya daktari manze. Juu bila yeye manze, unajua ni vitu mingi zimekuwa zikifanyika hapo nje. Watu wamekuwa wakipoteza pesa, watu wamekuwa wakinini, yani watu wamekuwa wakinyanyaswa. Na mimi naambia wasee hapa hivi kwa Brighton Thee PL manze, ukiwa uko na shida yoyote manze, make sure umelink up daktari. Hadi kama ako busy hachukui call yako, wewe make sure umemsumbua juu unajua si wewe peke yako anashughulikia, ni watu wengi sana anashughulikia. Hiyo naye mimi nazidi kuambia watu wengi, ni watu wengi anashughulikia. Na kama uko hapo nje manze na unaona maybe anakuignore, sio anakuignore, wewe time utapata chance ya kuongea naye, mueleze kila kitu, mwambie kila kitu, ndio at least akisha kufanya kazi pia manze, kama utatu invite bana, utatu invite tukuje pale kwako tuchukue video kama huyu mama yetu hapa hivi ametu invite. Na sisi tunashukuru sana juu kazi ndio hii hapa bado inaendelea. Unaona ameamua, inaitwaje, kubomoa nyumba yake pale hivyo. Juu ni kimila za kwao. Okay, sijajua kimila za kwao mbona zinasema mtu kama huna pesa sijui sasa utafanya aje. Lakini hapo hivyo sitaingilia juu unajua huku ni kwao. Huku ni kwao na kama washasema, washasema guys. Wacha sisi tuendelee kufanya kazi yetu. Kama mbuzi tumeitiwa kukula, lazima tukue na furaha. Unajua hata kamwili kalikuwa kamepungua, lakini juu saa hii tumeitiwa mbuzi, najua nitanona. Wewe kama ni fan manze umesaidia, mbona usiniite hata mimi nikuje nikule sherehe bana kwako? Wewe uko pale ni kufanya tu kazi na daktari pale na kutumia namba, unafanya kazi na yeye, anakusaidia, unapotelea tu unasahau Ray bana. Guys, nawapenda sana bana. Acha niachie hapa hivi. Tukutane next time kwa ile video yenye na nini hapo next manze. Bye bye guys.